Wakiikandika, wakiikandamiza bao, wakivurumisha bao 1-0 timu hii ya Plateau.
Ndio. Wakaipapatua. Ndio.
Sasa hii ni mechi ya mkondo wa pili, uwanja wa Mkapa Dar es Salaam.
Na wenyewe wanakuambia wanakwenda na kauli ya tikitaka.
Sawa. Sasa
Ndio.
jana kaimu mwenyekiti wa klaba ya Simba Mwina Mohamed Sefu Kaduguda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda,
Mwenyekiti. Ndio. Anaunguruma wa Yuda, ananguruma Simba.
Simba wa Yuda na
Yoyote anaipenda Simba kwa dhati ya moyo wake, sio kwa maslahi, kwa dhati ya mapenzi yake ya moyoni, aombe dua. Lengo letu ni kwenda nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika, na tunapambana usiku na mchana tuweze kutimiza malengo yetu, ili kuonesha kweli tuna mchakato wa kwenda kuifanya Simba kuwa brand, sio maneno. Kwa hiyo hizo ni salamu zangu kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Mengine ya kuhamasisha atafanya msemaji wetu, tunaomba wafurike. Kwa hiyo tungewezekana zile tiketi zote 30,000 ambazo CAF wameturuhusu tuingize nusu ya uwanja wawe ni wanasimba, tuone mle kijani nani nyekundu. Sasa wameingilia uporoto hapa, sasa mambo kidogo yameharibika, maana ni mambo ya kawaida. Tuone mle nyekundu na nyeupe. Huo ni ulimi tu, hakuna mtu asinijua mimi usimba wangu ulivyo.
Watani wa jadi bana.
Lakini tumefika mahala ambapo tumekuja hapa tumewakuta Yanga, kwa hiyo wameturoga, ni kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba tumefanya kazi kubwa, kwamba ni katika timu ya kwanza tunaweza kusema katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuweza kuwafunga Nigeria kwao, nyumbani kwao. Hatuwezi kubweteka na hilo. Napenda kurudia hii statement kwamba hatuwezi kubweteka na hilo. Tunapambana ili tuweze kuvuka raundi hii, kutana na huyo bingwa wa Msumbiji na Zimbabwe. Kati ya hao wawili ambaye atapata nafasi, nadhani mchezo wa kwanza Platinum wameshinda goli 2-1. Sasa hatujui mchezo wa pili itakuwaje. Kwa tunamsubiri yoyote, huku tukifanya juhudi za kumtoa Plateau. Sio tunasubiri tukiwa tumebweteka. Yangu mimi ilikuwa ni kutoa shukurani kwa wadau wote wasema, nikisema wadau, viongozi wa serikali wanaopenda Simba, waheshimiwa wabunge wanaoipenda Simba, wafanya biashara wanaoipenda Simba, ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia katika ushindi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo nawashukuruni sana, na wao vile vile nawashukuru, na waasa au nawaomba waendelee kuisaidia Simba pate ushindi ndani ya dakika 180, sio 90 peke yake.